Naitwa Apostle Johannes John. Karibu Love Life Academy. Na leo nataka nikufundishe rafiki yangu unayenisikiliza. Leo tunaenda kuangalia topic ya leo inasema hivi kwamba ni namna gani umfanye mwenzi wako, ni ndani ya ndoa au ni kwenye uchumba, azidi kukupenda. Ikiwa na maana gani? Yaani awe na interest kwako. Interest izidi kuwepo. Kwa sababu mahusiano yoyote yasiyokuwa na kumfanya yule mwenzi wako azidi kukuhitaji, kukupenda, kukuthamini, kuvutiwa na wewe, kuna possibility ya yale mahusiano kuvunjika. Watu ambao leo mahusiano yao yamevunjika, ya ndoa, ya uchumba, ni wale watu ambao unakuta kadiri siku zinavyokwenda ule mvuto na thamani na uhitaji kwako unaondoka. Sasa ufanyeje umfanye azidi kukuhitaji? Cha kwanza, tengeneza ule mvuto wako. Ina maana kwenye system ile ya kuwa na mtu kwamba tengeneza ile thamani yako, mvuto wako, ubora wako, uzuri wako uzidi kuwepo. Ni mwanamke, hakikisha mvuto wako unazidi kuwepo. Lakini mwanaume pia tengeneza mvuto wako uzidi kuwepo. Hivi hicho ni kitu cha msingi. Lakini kitu cha pili ambacho unatakiwa ukizingatie kitakachoweza kusaidia, hakikisha kwamba anaona na wewe unaguswa na yale mahusiano. Nikiwa na maana gani? Watu wengi tupo kwenye mahusiano na watu, lakini huwa hatuwezi tukaonesha kwamba kuna kitu cha thamani au na sisi hatutaki kuathirika, kwamba tunaweza tujifanye wagumu, tuko tayari kuathirika, kuumia, lakini as long as tunataka tumtunze mtu fulani, tukae naye mtu fulani, tusimpoteze mtu fulani, basi tuko tayari sisi to play the victim mentality, kwamba tuzidi kuumia hata kama haonyeshi interest kwetu, lakini as long as hatutaki kumpoteza, basi tuko tayari kutengeneza mioyo migumu. Hapana, kumbuka wewe ni binadamu, una moyo, unapitia hisia fulani fulani. Kwa hiyo uwe tayari kuonesha muda mwingine kama hali haifai au matatizo, unaona kama hili ni tatizo kweli kubwa, hauoneshi kuthaminika, kuliko kuzidi kupambania kile kitu na wewe uonesha kwamba yes, I am a human, I have a feeling, na hicho kitu ndo kitaweza kusaidia. Lakini kitu cha tatu, hakikisha yule uliye naye unamfanya awe bora. Nikiwa na maana gani? Watu wengi tunapokuwa tumeingia kwenye mahusiano huwa tunahitaji tuwe ni kupe, tunyonye damu, lakini pia sisi ndo tupate advantage kutoka kwa wale watu. Nikiwa na maana gani? Mahusiano yoyote utakayoyaanzisha, alafu itokee kwamba wewe unahitaji upate furaha na mwenzako yeye asipate furaha, wewe uzidi kutengeneza thamani. Yani nikiwa na maana gani? Upate kitu. Hapa ninachojaribu kufanya kwamba make sure unapokuwa na mtu tengeneza ubora, yani kwamba kuwa na wewe, yani yeye apate advantage, yani apate ubora, aonekane wa thamani, kwa sababu mtu akipata thamani kutoka kwako, ina maana atakutunza, atakuthamini, na hata kama siku akiamua kukukimbia itakuwa ni ngumu sana. Watu wengi, kwa nini watu ni rahisi sana kutukimbia? Ni kwa sababu mtu anachokiwaza juu yetu ni kwamba sisi tulipoingia kwenye maisha yao tukawafanya wasiwe na furaha, tukawanyima amani, tukawafanya warudi nyuma aidha kiuchumi au wasifanye kitu chochote cha maana. Kwa hiyo chunguza kwenye maisha yako ili uweze kumpata mtu atakaye kuthamini. Uwe ni mwanaume, uwe ni mwanamke, yule utakayekuwa naye, yani lazima apate ubora kutoka kwako, ili hata siku akibadilika kile kitu kitaweza kuwa kina mcondition kwamba lakini huyu hata kama ni mkosee, lakini huyu hata kama ni mwache, na hisi sitopata mwanamke bora kama huyu au sitopata mwanaume bora kama huyu. Hicho kitu kinakufanya uweze kupata kile unachokihitaji kirahisi. Kwa hiyo hizo ndo system kuu tatu ambazo zitaweza kukusaidia uzidi kuwa wa thamani, mwenye mvuto, utakayeweza kumteka akili yule mwenzi wako na kuzidi kubaki na wewe, iwe ni ndani ya ndoa au ni kwenye uchumba. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningependa chukua hatua leo. Chunguza wewe ni mtu wa aina gani na unahitaji uboreshe nini kwenye maisha yako. Kumbuka tuna vitabu, Tuna ushauri watu wanaotutafuta, watu wanaopokea ushauri kutoka kwetu, maisha yao hayajawahi kubaki kama yalivyokuwa. Na wewe leo unahitaji upate ndoa kirahisi. Ni muda gani umepita hujapata ndoa? Utapata ndoa ni miaka 50, miaka 10, miaka 20. Ni mtu ambaye umeachwa. Leo unatoa machozi kila siku, hujawahi kuwa na furaha. Ni miaka mingapi umeachwa rafiki yangu? Ni ndani ya ndoa au ni kwenye uchumba? Rafiki yangu, mamilioni ya watu wanarudiana na wenzi wao kirahisi ukitutafuta. Lakini pia nataka nikuulize, maumivu ya mapenzi utabaki nayo mpaka lini? Leo ukitutafuta utapona kirahisi, na hapo ndipo utagundua kwamba kumbe huwa kuna majibu ya matatizo mengi yanayowakumba wanadamu wengi hapa duniani. Tuna suluhu la kiroho, tuna suluhu la kimahusiano, lakini pia tuna suluhu la kiuchumi na mafanikio. Chochote kile unachokihitaji utakipata kirahisi. Asante sana, be a shining star. Thank you for watching.